Hapo sasa mpenzi mtazamaji, na kupeleka kule mlimani kabisa kule kama nilivyokuahidi kwamba tutaenda kuangalia huko sehemu ambayo vita ya Majimaji ilifanyika. Na hapo unapoangalia hili jengo hili la kwanza ile ambayo haijamaliza maliziwa sasa, hili hapo hili ndio ile jengo ambayo alikuwa anakaa yule mwenyewe mwenye Majimaji yenyewe. Umeona, na huko na huu hapa mtaro. Ukiangalia tu kwa vizuri, ukiangalia vizuri kuna hiyo nguzo sasa, hiyo nguzo ndio ile ambayo walikuwa wanahitaji sana, walikuwa wanapita hapo kwenye njia hiyo wanaondoka. Kwa huku mbele kuna kitu ambacho utakiona mpenzi mtazamaji, wewe ngoja tusubiri. Hiyo ni miti ya miba miba, wao washikaji tu. Sasa kuna sehemu kuna kona, utaona kuna sehemu tutakunja kona. Ngoja, kuna sehemu tu itafika tutakuwa kama tunakunja kona, umeona? Sijui kuna sehemu tu utaona hapa hapa, umeona hii? Umeona hii tumekunja kona hiyo. Tumekunja kona. Sasa katika kukunja kona hiyo tuna nani, tunapandisha sasa, huko ndo mlimani. Yaani ndo kuna sehemu kabisa hapo tukifika nitakuonyesha kwamba hapa ndio mkoa alikuwepo kina nani sijui hao, na kuna sehemu mimi nitafika kwanza, tutashuka kwanza kuna sehemu ya kutembea. Ngoja kwanza, hebu shusha hapa, shusha hapa, shusha kwanza hapa. Shusha kwanza hapa, hapa hapa. Shusha hapo. Sasa hapa sasa mimi ndo naanza kutembea, umeona hapa? Hapa ndo natembea na hapo. Hii hapa sasa hii ni soda hii ambayo sasa ndo wadhamini wenyewe. Na hii kuna nyumba hapa itaonyeshwa tu na cameraman, wewe ngoja utaona. Utaona hiyo hapo hiyo. Hiyo sasa ndio alikuwa anakaa wadhamini wa nani wa Majimaji. Vita ya Majimaji ilikuwa na wadhamini. Ndio ambao alikuwa anakaa kwenye hii nyumba hapo ambapo umeiona. Alafu huko mbele juu juu huko tunakwenda huko kuna mlima, utakuta kuna ngedere, sijui nyani. Umeona? Kuna sehemu tu atakuja cameraman, wewe ngoja. Ngoja tu akisogea hivi cameraman ananifuata huku. Atakuja anaenda kumulika huku, umeona? Umeona anaanza kuchukua mazingira kule. Sehemu ambayo huku watu wachache sana wanakuja huku, lakini sisi tumejitoa mwanga. Tumejitoa mwanga kwa ajili ya kuja huku kufuatilia hii vita. Umeona amegeuka sasa, nichukue kwa mbele hii angalie kwamba watazamaji wanione. Sasa anaondoka sasa, anasema naambia tu hamna shida, mambo ya setting yamekaa vizuri. Umeona? Tunaanza tunataka kule nyumba ambayo unaona kule ile nyeupe ile ambayo ndio ambayo nilikwambia sasa alikuwa anakaa wadhamini sasa wenyewe, sasa wadhamini kabisa wa vita. Vita za zamani zilikuwa zina wadhamini. Yaani zamani ulikuwa huwezi kupigana vita bila wadhamini. Ngoja sasa tuanze.
Sasa hii inaitwa ndula. Na hii ndula kazi yake kubwa sana sana ni kwa yale magonjwa kama vile pungujero, ongelea pungujero maana tezi dume. Umeona? Sasa hii ndula kazi yake kubwa sana ni kama umevimba miguu. Kwa wale ambao wanavimba sana miguu, unapata ganzi. Unaichana katikati hapo, unaichana hivi katikati. Alafu humu ndani kuna utomvu fulani hivi kama mbegu mbegu. Unachemsha na maji ya moto, unaweka na mdalasini pamoja na majani ya chai, bila kusahau bigiji. Baada ya hapo sasa unachukua yale maji unaenda kumwaga nje. Baada ya siku 3 rudi sehemu ambayo umemwaga yale maji, angalia, lazima utakuta pamekauka kabisa, kau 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 kau, pamekauka. Kama uamini, njoo ujaribu. Zipo nyingi tu aina ya ndula hizi, zipo nyingi tu, zote hizi ndula. Waoneshe kule ndula zote zile, hizo zote ndula, hizo zote ndula. Sasa kuna sehemu nataka niwapeleke mkaangalie. Njoo, njoo twende huko. Na hii hapa. Hii hapa, umeona hii? Haya matikitiki maji haya. Kabla wazee wetu wa zamani hawajawa na zile akili za kisasa, walikuwa wanatumia haya kama matikitiki maji. Na ilikuwa ni mwaka 1900 kama 80 hivi. Hiki ndio kilisababisha ile vita ya Majimaji. Umeona? Issue ilikuwa sio kwamba eti ukipata ukiwa unaenda kupambana unachukua maji unaita maji, hamna. Issue ilikuwa ni matikiti maji kama haya, ndio issue kubwa. Kwa hiyo leo hii nimetembelea ile eneo la hapa South Africa kwa Madiba ili kuonesha utalii wa ndani. Mtazamaji, kama unavyoshuhudia hapo, haya ni matikiti maji mao madogo madogo, kwa mbali unaweza ukayaona kama vile nani dungurushi za nyani, kumbe sio dungurushi za nyani. Haya ni matikiti maji ya kitambo. Sasa tuende tena moja kwa moja tuangalie huku juu. Sana huku. Njoo tu. Njoo tu, utaona vitu vingi sana. Hizi ni kuni, hizi.
Ni kuni kwa sababu hizi kuni kipindi hicho watu ndio kwa kuni kwa ajili ya kadhalika na kupita kwenye mapango huku waweze kuona vitu mbalimbali ambavyo vinatokea huku. Tukielekeza huku na hatujaomba kibali cha kuingia huku, lakini sisi tunajua jinsi gani ya kuishi nao. Unaona hapa sasa ndio sehemu ambayo kama unaona hapa ni jiko la kwanza la vita ya Majimaji. Hapa mulika hapo mtazamaji aone. Umeona hapo mtazamaji, hapo ndio vita ya Majimaji ilifanyika. Ngoja niweke kwanza wadhamini. Hawa ni wadhamini hawa. Wamulike wadhamini hapo, wamulike vizuri wadhamini.
Umeonekana
Nadhaminiwa na Pepsi. Hii sasa hizi ndio kuni ambazo alikata Mkwawa, alikata hapo hizo kuni. Hizo ndio kuni za Majimaji. Na hapa kama unavyoona haya ilikuwa ni maua ya. Muoneshe hayo maua.
jua lipo huko,
Muoneshe. Alafu na hichi hapa kifuniko hiki. Umeona hichi kifuniko, hichi kifuniko. Angalia pale, nielekeze hapa vizuri. Nielekeze vizuri hichi kuhusu hichi kifuniko. Hichi kifuniko wakati wanapambana kuna mzungu mmoja alikuwa anaitwa Embassy. Zile sigara unazoziona za Embassy zile, ndio yule mzungu alikuwa na hichi chupa cha maji peke yake. Yaani dunia nzima ni yeye mwenyewe alikuwa na chupa ya maji. Chupa ya maji imeanzia kwa mshikaji mmoja anaitwa Embassy. Huyo Embassy ndio alitengeneza zile sigara za Embassy. Umeona? Ndio hii chupa yake sasa. Kwa hiyo hii chupa yake kuna siku watu walikuwa wanapambana. Katika mapambano kupambana mtu kapiga panga hapa. Sha! Ndio ikabaki kama hapa kwenye mahifadhi. Lakini sio hivyo tu, kuna mshikaji mmoja huyo Embassy alikuwa na mtoto wake ndio akatengeneza kitu kinaitwa sigara kali. Zile sigara kali wanazovuta huku zina nani, zinaingiza upepo na huku zinaingiza upepo. Kama nitaweza kupata hapa ushahidi wowote hapa ya kujulisha. Ehe, mulika hapa mtazamaji, mulika hapa mtazamaji aone. Umeona hii? Umeona mtazamaji? Hii inaonyesha kabisa kwamba walikuwa wanavuta sigara kali. Sasa mtoto wa Embassy ndio alitengeneza hichi kitu kinaitwa sigara kali. Kwa hiyo haya ni mazingira, hii unavyoona hivi ni vipande vya kuni ambavyo
lakini pia kule nyuma, lakini pia kuna baadhi ya sehemu kama ile kule, onyesha.
na sasa kule unaona kwenye mto kule. Yote hiyo unavyoiona hii hapo. Sasa hiyo ni South Africa yote kwa Madiba huko. Labda tuende huko juu tuendelee kuangalia. Tuendelee kuangalia, njoo. Wewe njoo tu, usiogope cameraman. Cameraman. Wewe usiogope, wewe njoo. Wewe njoo, hata usiwe na shaka. Usiwe na shaka. Hata usiogope kabisa. Usiogope. Wewe njoo. Umeona hii sasa ilikuwa ndio njia. Hii ndio ilikuwa sasa njia watu wanavushwa. Ukishavuka umeona? Sasa kwa hiyo matikiti maji yakikatwa yanawekwa huko. Kwa hiyo njoo endelea kuja. Zote njia hizi. Njia zote hizi unazoziona. Lakini hapa kuna kitu. Umeona hivi? Umeona hiki ndio kinatumika kama mishale zamani kwenye vita maji maji. Na ukifanya hivi kama inachoma choma, hii ndio inatumika kama mishale, watu jinsi gani walivyokuwa wanapambana. Kwa hiyo vita maji maji ilikuwa sio ya kuchezea mchezo. Kwa hiyo kwa mfano hapa naweza nikakata pap, umeona? Na mishale ya zamani ilikuwa ni hatari. Kwa hiyo akifanya hivi shwa, umeona inaondoka. Na ikiondoka iendi hivi, inageuka sasa inaenda hivi. Inaenda ifika na mchoma mtu hapa. Cha! Wewe usione hivi. Lakini hiki kupiga na makali kishenzi yani. Kwa hiyo ikimpiga mtu chwa, mtu chali anakufa. Ila sasa ukisema ile maji unarudi tena duniani. Kwa hiyo wangepewa hiyo chance binadamu wa sasa hivi. Wasinge nani? Unakunywa wazami eh? Bila kuwasahau wazami, tuko na wazamini hawa hapa. Wazamini wanaotudhamini hawa. Kwa hiyo twende hadi tufike eneo husika, tujue ni kitu gani ambacho kimetuleta hasa huku, kutoka nyumbani Tanzania mpaka kufika hapa South Africa, maeneo ya bondeni bondeni huku. Na kama unavyoona huko anavyoonyesha cameraman wetu, hayo ni maeneo mbalimbali ya hapa South Africa.
Mji ule.
Waoneshe huku. Waoneshe. Twende huku nani cameraman. Twende. Sogea tu cameraman, hata usiwe na shaka. Wewe usiogope. Wewe njoo nifuate mimi. Wewe nifuate tu cameraman. Wewe njoo. Njoo tu. Kama kamera yako itapiga vizuri hapa chini, watazamaji waone vizuri. Mulika vizuri hapa waone.
Sijui kama wanaonekana hawa wadudu. Wanaonekana eh? Sasa hii ilikuwa hawa wanaitwa ni sungusungu. Kitendo cha sungusungu kilianzia hapa. Umeona jinsi walivyokuwa na ushirikiano. Sungusungu ndio maana hakuna sungusungu mweupe. Ni kutokana na hii hawa kipindi cha mapigano ya vita Majimaji, hawa ndio walizingira kambi yote ya vita. Kwa hiyo hawa wakapewa jina la sungusungu. Na ndio maana hata sasa hivi sungusungu hakuna sungusungu na muona sungusungu Mpemba, sungusungu mweupe. Sungusungu atabaki kuwa mweusi tu kutokana na rangi yao. Ndio maana hadi leo mabaki haya ni mabakia. Waonesha watazamaji mabakia ya sungusungu. Hawa sungusungu. Huyu hapa anaitwa sungusungu doko huyu. Huyu sungusungu doko huyu, sungusungu mfinanga huyu. Huyu hapa sungusungu mchafuzi. Na hawa ndio waliobakia bakia. Walipigwa majina kabisa. Huyu mke wake huyu, muoneshe huyu mke wake huyu hapa. Gusa ndo demu wake. Lakini huyu yupo kwenye mahusiano na huyu hapa. Ndio yupo hapo kwenye mahusiano sasa hivi. Hata bado hajaingia kwenye nani, usijue kufunga ndoa. Huyu hapa mzee ndio noko kishenzi huyu huyu. Huyu mzee. Huyu mzee ndio hatari vibaya mno. Huyo ndio mzee wa masungusungu. Sasa twende nani cameraman?
Twende twende twende.
Njoo. Njoo cameraman. Cameraman wewe njoo. Sasa kaka huko cameraman tuonyeshe watazamaji hapa nimefika wapi. Sasa kule ambapo nilikuwa nakwambia kule chini kwenye pango la maji ipo kwa hapo mbele. Pale ndio kuna pango lenyewe haswa. Na ngoja kwanza niweke nani changu chini hapa. Mpaka nimeanza kusikia joto. Umeona bwana? Nimekuja na hizi za sauti kwa ajili Tanzania wapate mawasiliano. Kwa hiyo hapa tuko live kabisa moja kwa moja wanatupata hadi Tanzania huko. Umeona, bila kuwasahau wadhamini. Kwa hiyo hapa eneo ambalo tumefika hili ni eneo muhimu sana. Ndio basi watu walikuwa wakipambana kipindi hicho, wanapiga mishale, wakipiga mishale, wanakuja wanaletwa huku kwenye pango sasa. Hili pango lipo chini kwa chini. Kwa hapo kwa nyuma tu, lipo chini kwa chini. Wanawekwa mle wale manani, wale nini, wale tunasema wale wapambanaji wanawekwa huko. Umeona bwana? Kwa hiyo najitahidi kukupa elimu kidogo na wewe uwe na habari na nyinyi vijana ambao hamjaiona hii vita ya nani ya Majimaji. Umeona? Sisi tulikuta ndio ile mwishoni mwishoni wazazi wetu ndio wakatupa historia, lakini tukawa tunaona baadhi ya mambo. Umeona? Kuna kitu unakisikiaga sijui ukuni. Ukuni, ukisikia ukuni sasa, ukuni ndio huwa ulikuwa huwa hapa ukuni. Umeona? Kuna vitu wanavifananishaga na ukuni sasa hivi watoto wa sasa hivi wanakuambia wewe nitakupelekea ukuni, nitakuletea ukuni. Ukuni huko hivi. Na hata ukiangalia ukuni wa sasa hivi umenyoka kama hivi hivi ukuni wa sasa hivi. Ndio sababu ya kuitwa kile kitu ukuni. Kwa sababu kipo kama hivi kimenyooka. Lakini unakuta ukuni kwa mfano wa kizungu, ukuni wa kizungu umekunjamana kunjamana hivi pap, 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 pap. Ndio sababu yote. Alafu huko umenyooka nyoka hivi. Ndio ukuni ulianzia hapa. Kwa hiyo vita hii ya Majimaji ilikuwa na vitu vingi sana sana. Twende. Twende. Tupite tu huku. Angalie. Angalie. Sasa huku mtazamaji,
Aha.
msikia mtazamaji?
Ah.
Huku sijui tukatangulia kameramani kwanza.
Tangulia.
Unajua mimi kazi yangu sasa niwaoneshe watazamaji watu sasa kwamba kuonekana mimi mbele sasa. Wewe sasa unatakiwa uonekane mbele sasa, unaonesha sasa huko. Kamera yani unaipeleka kule. Ukishaipeleka kule kamera sasa mimi naonesha kwa nyuma sasa. Jamani nimeona huko sasa, sijui utangulie nikupisha hapa.
Ungetangulia uwashikie kamera.
Lakini ukumbuke unalipwa mshahara ujue.
Ni sawa, ni sawa, lakini pia nawakumbusha wabonyeze sehemu ya subscribe.
Wanabonyezaga tu mara nyingi, mara nyingi. Lakini sasa watazamaji wetu lakini waelewa. Tunaweza tukawaonesha tu kwa umbali.
Ni sahihi.
Usogeze tu hapa kwa sababu kuingia huko tena ndio kashangaa unakosa mtazamaji nani mtu wa kuwaletea habari hizi. Unaona huko? Muoneshe tu wewe waangalie.
Washapaona.
Washapaona. Sasa watazamaji wetu mtaashumu kama tushafika kule. Hatuwezi kwenda kule kwa sababu au tujitoe mwanga. Hebu njoo kwanza kidogo. Njoo, njoo. Njoo tujitoe mwanga kidogo.
Kama ulikuwa unaona sasa ile sehemu alikuwa analala Mkwawa ni hapa. Sehemu ya Mkwawa. Ni hapo sasa sehemu ya Mkwawa, hizo chupa zote za Mkwawa. Hapo ndo alikuwa analala. Umeona sasa? Alafu ngoja. Sasa au nani umesikia?
Mm.
Sijui turudi tu kwa hivi.
Kwa vipi?
Turudi tu kule chini kwa sababu huku.
Mm.
Hebu onyesha kwa hapa juu kwanza. Hapo unavyoona hapa ni mazingira sasa, hii ilikuwa ni nyumba zamani. Sasa hivi kipindi cha sasa hivi kama imeporomoka, lakini ilikuwa ni nyumba yote hii unavyoiona hii kwa nyumba. Umeona hii yote kwa nyumba. Na ule mti ambao unasemaga mti sijui nani ya Kongo ile nini? Vumbi la Kongo ndio umetokea kwenye huu hapa mti huo.
Mm.
Umeona? Sasa nahisi hapo mpaka hapo. Kuna kitu ambacho sijaonyesha. Sijaonyesha. Hizi hapa hizi. Umeona hizi? Hizi hapa hizi. Ngoja niwaoneshe watazamaji, niwashuhudie. Niwaoneshe kwa huku. Watazamaji waweze kuona hizi hapa. Hizi. Twende sogea kule tuwaoneshe vizuri watazamaji.
Rudi nyuma sasa.
Huko hatutaki kutukuna kukaa, wewe turudi nyuma. Sababu sasa
Acha tu, acha tu, acha tu.
Umeona sasa hizi watazamaji hizi. Hizi zimekaa kama dungurushi. Umeziona kwa hapo? Angalia hapo, umeziona hivi zimekaa kama nani? Umeona zilivyokaa hivi. Kama zenyewe zinavyokaaga. Umeona moja hii hapa kubwa, moja inakuwaga ndogo. Na kiuhalisia inakuwaga hivyo hivyo. Moja inakuwaga kubwa, moja ndogo. Kwa hiyo na kipindi kile cha nani cha vita Maji Maji ndio zilikuwa hizi sasa zilikuwa zinatamba. Umeona? Mtu kama una matatizo ya hizi hapa unakuja. Unaona?
Mm.
Unasikia kitu chochote?
Sijasikia chochote.
Unasikia?
Mm.
Unakiona unachokisema?
Mbona hamna kitu?
Okay, tunajitolea kwa ajili ya habari. Tunajitolea kwa ajili ya habari. Umeona hizi? Ndio sasa kipindi kile watu wakiwa wakiumwa hizi sasa zinakuwa zinauma. Au ukisikia sijui ngiri, lazima uje kwenye huu mti, unafika hapo unalala siku tatu. Hizi zinapona hizi. Sasa zilipokaa. Umeona? Kwa hiyo mimi baada ya kuonyesha upepo. Ni upepo, ni upepo. Kwa hiyo sasa sijui turudi kwa hivi tuende kule kwenye nini kule kwenye kipindi sasa chenyewe. Tuambie kwa nini.
Sahi.
Wapendwa watazamaji.
Mm.
Sasa sijui tupitie hivi.
Tushuke tu hivi. Pita hivi mimi nikufuate nyuma he.
Okay. Hebu ni nani? Pate ngoja nipite kwa sababu hii nipo kwa ajili ya hapa ya matangazo moja kwa moja.
Na huku magari si unajua yapiti.
Watu tumejitolea tu sisi kwa ajili ya kuja hadi huku kabisa. Kwa sababu watu wengi sana wameshindwa kumulika kwa kamera. Watu wengi wameshindwa kuna nini hizi habari kwa sababu zina ugumu wake. Unaelewa? Yaani zina ugumu wake hizi habari. Mulika tu mtazamaji angalie. Mulika tu mtazamaji angalie.
Unapaona?
Unaona eh?
Mm.
Yaani huku ni mbali kabisa. Ngoja nisaidie kwa huku mtazamaji anatembea. Na huyu mtazamaji anapenda kumuona mtu anayetangaza, amuone kwamba anaitangaza je ni mtu. Umeona, anapenda kumuona. Sasa ngoja nisaidie. Niendelee kuwaonesha vitu huku.
Ni nini hicho?
Pita tu taratibu, tuulize. Pita tu taratibu. Sasa huku tumetoka tena mpenzi mtazamaji. Sasa tuingie kwa hivi. Kama unavyoona hapa, kama unavyoona. Hivi mtazamaji.
Nyoka.
Nyoka mwanangu.
Yuko?
Oh, kuna beki nyoka mwanangu. Bonge la nyoka mzee.
Ah.
Haki ya Mungu. Oh, kuna bonge la nyoka umeliona?
Sijaliona.
Mwanangu, mimi nikajua kwanza ni mti. Ah, kuna beki. Wanaondoke mwanangu. Akisema mamake. Oh, bonge la nyoka, hujaliona wewe?
Sijaliona.
Ah. Oh.
Twende tukakae pale. Kuna keki mwanangu.
Linyoka.
Umekata.
Sijakaa.